I'm going in to speak to Vladimir Putin, and I'm going to be telling him, you got to end this war. You got to end it. And he wasn't going to mess with me. This war would have never happened. We had a discussion about it one time, and we never had that discussion again. Would have never happened.
Hofu na matumaini siku moja kabla ya mkutano wa kilele wa Marekani na Urusi, mataifa ya Ulaya na wawakilishi wa Kiev hawatakuwa mezani wakati rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Kremlin Vladimir Putin wakijadili vita vya Ukraine huko Alaska siku ya Ijumaa, lakini wamempa Trump kile wanachoamini kinafaa kuwa ujumbe kwa Rais Putin. Trump ambaye ameshinikiza sana kukutana na Putin hivi sasa amenukuliwa kumtishia kiongozi huyo kabla kuelekea mkutano wao kuwa kutakuwa na madhara makubwa ikiwa ataendelea kukataa kumaliza vita. Kadhalika alinukuliwa akisema ikiwa mkutano wa Agosti 15 na Putin utafaulu, atafanya mkutano wa pili na Rais Zelensky. Kupitia ukurasa wake wa X mapema wiki hii, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye alisema njia ya amani haiwezi kuamuliwa bila ya Ukraine na mazungumzo yanaweza tu kuleta matokeo ikiwa yatafanyika wakati wa usitishaji mapigano. Na wafuasi wa Ukraine katika kile kinachoitwa muungano wa walio tayari tunakubaliana juu ya hili. Kauli za Trump kuhusu Putin zimekuwa zikibadilika badilika katika miezi ya hivi karibuni. Wakati fulani alinukuliwa akimuita kiongozi huyo wa Kremlin mwaminifu na mwingine akimkosoa. Lakini rais wa Marekani bado hajatoa hitimisho muhimu linaloongeza shinikizo kwa Putin. Trump kwa mara nyingine amesisitiza matarajio ya mkutano kati ya Zelensky na Putin ili kupata suluhu ya vita vilivyodumu kwa miaka 11 na miezi 5 hadi kufikia hii leo.
To stop the war after your meeting on Friday?
Yes, they will. Yeah.
What will the consequences be?
There will be consequences.
Sanctions, tariffs?
There will be, I don't have to say, there will be very severe consequences. Yes.